Kwa upande wenu tuseme imemalizika, lakini mmepata alama moja kwa maana kwamba mmedraw, mmesare. Mchezo kwa ulivyotazama ulikuwa namna gani na namna ambavyo umetazama performance ya kikosi cha Azam, unadhani mbio za kutaka kubeba taji la Mapinduzi zitakuwepo?
Sisi mwendo wetu taratibu kama Argentina, hatuna mambo mengi sana. Na timu zote ambazo zinamalizaga ubingwa huwa hazianzi mashindano kwa mbwembwe. Tuwape heshima wapinzani wetu Malindi kwamba walicheza vizuri, walikuja na discipline ya hali ya juu wakiwa wanajua wanakutana na Azam FC ambayo imetoka kuangusha nusu dozen kwenye mchezo uliopita kwenye timu nyingine ngumu ya ligi kuu kule bara. Kwa hiyo obvious walikuwa wamejiandaa vizuri dhidi yetu na wamecheza mchezo wao ambao umewalipa. Kwa hao draw imekuwa ni kitu kizuri, lakini sisi kwetu tumecheza vizuri, sio matokeo ambayo tulikuwa tunataka labda pengine kuyaona. Tuta bounce vizuri very very stronger kwenye mchezo unaofuata na naamini mashabiki wetu watafurahi na mashabiki wa timu pinzani wataenjoy pia baada ya kucheza mchezo wetu unaofuata.
Kwa aina ya kikosi ambacho kilikuja hapa visiwani Zanzibar kwamba ni kikosi full ambacho sio cha kitoto kwamba yeyote atakayepita atapigwa, lakini kwa leo hii mmetoa sare. Kikosi ulivyokitazama, pengine unadhani kunahitajika nyongeza ya mchezaji yote ambaye pengine tutarajie kumuona katika mashindano haya katika mechi zinazofuata?
Well, mchezaji wetu wa kwanza ambaye nimewaahidi watu kwamba tutamtambulisha huko kisiwani Unguja atacheza haya mashindano na atacheza kwenye hatua muhimu kuanzia nusu fainali huko kwenda fainali, kwa sababu kitu kimoja ambacho na uhakika nacho ni kwamba Azam FC tutacheza fainali ya Mapinduzi tena, na tukijaliwa kheri kama ambavyo tumejipanga, basi tutachukua ubingwa wa Mapinduzi 2023. Hakuna timu ya kutuzuia. Ni hesabu tu leo hazijakaa sawa sana kwa sababu ya wapinzani wetu nao wamecheza mchezo wao. After all sio draft ili kwamba unacheza mwenyewe, kwa sababu hata draft mnacheza wawili. Boli imetembea kwa kila timu kwa upande wake, tumeongoza first half, wameongoza second half, wameshinda. Kwa hiyo hatuna wachezaji wengi ambao tutaongeza kwenye kikosi chetu, lakini asilimia kubwa ya wachezaji ambao tutawasajili msimu huu mtawaona kuanzia hatua muhimu huko za nusu finali watacheza. Huyo huyo mnayemsubiria mtamuona tu atacheza.
Vipi ikitokea hamjafika hatua hizo?
Tutafika, hiyo ni ahadi na tutacheza, lakini kwa sababu wachezaji wetu tutawatambulisha mapema. Uzuri ni kwamba tunatoa nafasi kwa wachezaji wetu wengi na wachezaji wetu wengi muhimu wameingia kwenye dakika ya 60 jumlisha. Kwa hiyo next time itakuwa ni wakati mzuri, kila mtu atakuwa na hesabu ambazo ni kali. Nafikiri itakuwa ni siku ya Azam FC kwenye mechi inayofuata.
Kwa sasa mashabiki wa Azam wanazidi kuongezeka kila kukicha. Mnawaahidi nini na kitu gani ambacho naamini wao wanaweza kujivunia zaidi kwa sasa, kwamba kwa sababu Azam bado hamjabeba kombe lolote kwa muda wa kipindi kirefu kidogo? Mapinduzi mlichukua miaka miwili iliyopita nadhani kwa sasa.
Kama ambavyo watu wanashtuka kule ligi kuu bara kwamba Azam vipi, mbona kama mmeshtuka usingizini, ndivyo ambavyo tunawaahidi starehe mashabiki wetu kwamba watafurahia kila nyakati, watanogewa utamu. Inabidi watembee na madumu ya maji ili kupoza utamu wa sukari ya ice cream ambayo watakuwa wanaipata kutoka kwetu. Kikubwa ni kwamba tunajua kwamba tunatakiwa kushinda ili ku maintain status ya timu na kuendelea kutengeneza hadhi yetu mbele ya mashabiki. Kwa hiyo ndio target ambayo tunajaribu kuifanya. Mashabiki wetu waendelee kutufuatilia, waendelee kuunga mkono juhudi zetu, waendelee kufuatilia kwa karibu sana, kwa sababu tunachoenda kukifanya hivi karibuni sio kitu ambacho watu wote wanategemea. Tutashinda mechi back to back, tutashinda mataji makubwa ambayo yanafuata, na tutakuwa na sajili ambazo ni za kutingisha ambazo wao hawatajutia kuwa mashabiki wetu.
Hizo sajili za kutingisha zinaanza lini?
Very soon, very soon. Ya kwanza nafikiri leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 3.
Leo Leo tarehe 3, bado siku 11 pengine usajili ufungwe, si ndio?
Baki siku kama 11.
Usajili wa kushtua zaidi hii ni ahadi, utakuwa kwenye kuanzia tarehe 13, 14. Huo ndio usajili wa kushtua zaidi.
Tutegemee tarehe
Tarehe 13, 14 watu wanywe na vidonge vyao vya pressure kabisa, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Nguo walizokuwa wamevaa wanaweza waswalie. Lakini kwa sajili hizi mbili ambazo tumeziweka kwenye hadhi ya ambayo kila mtu anaiweka, hivi karibuni tunataka kushusha mtu pale, tunashusha mtu hapa, tunashusha mtu hapa, tunashusha mtu na juu katikati hapa.
Msiwatishe watu kina nani bwana?
Mimi nipo hapa. Kama watu wanatuchukulia sisi ni timu ndogo basi watafurahi, lakini mimi niko hapa wataona.
Labda kwa idadi ya wachezaji ambao mnataka kuwasajili ni wangapi na ripoti ya kocha imesemaje kuhusiana na sajili mpya?
Mpango wa kocha alikuwa ni wachezaji watano na mpaka sasa kuna deals ambazo hazijawa sawa. Bado watu wako kwenye kuzungumza, lakini hatua zingine za kwanza zote tayari. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni watano kama ilivyokuwa awali au ikawa wanne kama ambavyo nimewaahidi. Kwa hiyo tusubiri tuone mazungumzo yanaweza akafikia wapi akaishia hapo, ijapokuwa mpaka sasa naweza kuwahakikishia tuna chuma kinashuka hapa kutoka nje ya Tanzania na tuna chuma kingine kiko hapa hapa Tanzania. Hizo sajili zao zimeisha, hazina kona, hazina kwikwi, hazina chafya. Hilo jambo tulishafunga hesabu, wala dhalin, amin, tulishamaliza. Kuliko bakia Ni hawa wengine watatu ambao ndo tunaendelea na mazungumzo nao na tuko pazuri, kwa hiyo lolote litatokea.
Chuma gani hicho au ndo kile kipo kule?
Hey, hey. Tutashusha chuma hapa Zanzibar, itatulia hapa Zanzibar, itatulia, tutashusha hapa chuma
Cha Saudi Arabia.
Ni cha hapa hapa nyumbani, lakini kitaenda kule bara.
hapa hapa nyumbani Tanzania. Hey, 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 hey.
Kimezaliwa hapa.
Tunataka acheze hapa.
Ila amezaliwa hapa.
Na? Mbona mnanchimba?
Amezaliwa hapa.
Mbona kama mnanchimba sana?
Pesa ndani kidogo.
Asanteni jamani.